Anayeweza kuandika kichwa cha somo, unaweza ukaandika utakatifu unasomeka. Utakatifu unasomeka. Utakatifu unasomeka. Unaweza ukaandika hivyo. Tumekwisha kumwomba Mungu wetu. Utakatifu unasomeka. Maandiko yetu ya somo yako Zaburi ya 16 mstari wa 3. Bado sijakwambia usome, ndo nakuelekeza na kuandaa kwenye somo hili. Yako Zaburi ya 16 mstari wa 3. Utakatifu ni makuzi. Utakatifu ni makuzi, ni ongezeko, ni badiliko, ni hatua. Na mtakatifu, andiko linasema anasomeka, mwenendo wake, tabia yake, msemo wake, tembea yake, uaminifu wake ndo utakatifu. Utakatifu sio chombo cha kuchukua ukakiweka pale, si baadaye ukavaa, unaonekana. Maana Biblia inasema mtawatambua kwa matunda yao. Kwa hiyo utakatifu unasomeka. Naomba nimwachilie msomaji wa Biblia tusomee maneno ya Zaburi 16 mstari wa 3. Naomba msomaji, naomba usome.
Zaburi 16 mstari wa 3.
Ndiyo.
Watakatifu waliopo duniani ndio walio bora, hao ndio niliopendezwa nao.
Ndiyo. Ndiyo. Haleluya. Biblia inasema yenyewe watakatifu, Mungu anasema waliopo duniani ndio walio bora na hao ndio tunaopendezwa nao. Kumbe utakatifu unasomeka, unajulikana hata kwa Mungu wetu. Kwa hiyo wewe, tunapojifunza somo hili mchana wa leo, utaenda kujiweka mahali gani? Uko mtakatifu au una safari au unasindikiza? Maana tunapookoka tunaamua, tunageuka, tunabadilika. Watakatifu waliopo duniani wakiwepo na wa Kimara ndio walio bora na hao Mungu anapendezwa nao. Sema amen. Sema amen. Kwa hiyo mtu wa Mungu, mchana wa leo tunataka tujifunze juu ya utakatifu. Unaweza ukaimba sana, unaweza ukashuhudia sana, unaweza ukaomba sana. Si wako watu wanaomba tena, wana sala kabisa zimetengenezwa, wanaomba, lakini utakatifu haupo. Ninaongelea juu ya utakatifu kwamba unasomeka. Watakusoma jirani zako, watakusoma ndugu zako, watakusoma watoto wako, watakusoma wafanyakazi wenzako, wala hutaeleza, wala hutajieleza, wala hutatumia nguvu nyingi. Wao watakusoma kwa sababu sisi ni barua. Sema amen. Sisi ni barua. Wanakuangalia, na hata Petro walimsoma tu akamwambia, lakini wewe sio mojawapo na yule. Walimsoma tu, hawakuleta thermometer wampime, hawakumuuliza ajieleze, walimtazama wakaona anavyotembea Yesu na maneno yake, wakaona na kwa Petro yanapatikana. Anakataa, wakamwambia, lakini wewe ndio mojawapo na yule. Kwa hiyo watakatifu waliopo duniani ndiyo walio bora na ndiyo Mungu anapendezwa nao. Mtu wa Mungu, kuokoka sio tatizo, kuamua sio tatizo, kudumu kwenye maisha matakatifu. Hapo ndo iko shughuli, hapo ndo shughuli ipo. Maana unaweza kumkuta mtu kilabuni anakunywa, anasema nimeokoka, tena anaimba pambii, yuko kilabuni anaimba na pambii, na anaweza kusema Bwana asifiwe, Hiyo haikanushiki. Lakini unaishije maisha ya kila siku ya kumuishia Mungu? Tunajifunza utakatifu. Tembea katika utakatifu. Ni vizuri ukajua wewe ukoje mbele za Mungu wako. Sisi tunajijua. Mtu anapoumwa si anajijua mwenyewe? Anajijua mwenyewe. Anasema mimi naumwa, sasa nazidiwa, mimi nina njaa, sasa nimeshiba. Anajijua yeye mwenyewe. Na utakatifu unajijua ukoje mbele za Mungu. Matendo ndio yataleta majibu. Nimekwambia mwalimu, watoto wale ni wakubwa kabisa wasiotaka kuingia kwenye ibada. Naomba waingie kwenye ibada. Na wakipita hivi, kwa sababu nawaona wanakimbia, wanainama, wanakimbia. Waambie ninawaita, alafu nimewanoti majina yao. Nataka tulee kanisa lenye nguvu. Hatuchezi. Tunamtumikia yeye awezaye kutumikiwa. Na tutaenda pamoja na vizazi vyetu. Kama wewe unafanya mchezo kwa watoto wako, tunatamani kwenda na vizazi vyetu. Kwa hiyo, hebu tuone Wakorinto wa pili, msomaji soma. Korinto wa pili sura ya 3 mstari wa 2 na wa 3.
Korinto wa pili sura ya 3 mstari wa 2 na ule mstari wa 3.
Ndiyo.
Biblia inasema, ninyi ndinyi barua yetu
Ndiyo. Ninyi ndinyi barua yetu
iliyoandikwa mioyoni mwetu,
iliyoandika mioyoni mwao.
inajulikana na kusomwa na watu wote.
Bwana Yesu asifiwe sana. Hapo hiyo barua inajulikana na kusomwa na watu wote. Wewe huna habari, lakini wanakusoma. Kuna waimbaji wale walikuwa wanaita sijui Wakatumba sijui wa wapi kule, wanasema sisi ni barua, wanageuka. Walikuwa wanajieleza kwamba wao ni barua inayosomeka na watu wote. Ukiwa mwalimu, wanafunzi wakusome. Ukiwa mfanyabiashara, wateja wakusome. Ukiwa mkulima, wakulima wenzio wakusome. Ukiwa mfanyakazi, bosi akusome. Ni barua inayosomeka na watu wote. Sasa sio barua ya karatasi, ni barua ya utakatifu. Wewe ni mtakatifu, wewe umetakaswa, wewe una safari, unapita. Kwa hiyo watu wakujue kwamba hakika yule sio maneno tu, anaye Mungu aliye hai. Sema amen. Anaye Mungu aliye hai. Malizia kama ulikuwa hujamalizia.
Mstari wa 3, mnadhihirishwa kwamba mmekuwa barua ya Kristo tuliyoikatibu, iliyoandikwa si kwa wino, bali kwa Roho wa Mungu aliye hai.
Ndiyo. Yaani maneno haya niliyokuwa nayasoma, kumbe sisi tumedhihirishwa mbele za Kristo. Hata nikienda wapi, nikienda Kawe, mimi ni barua. Nikifika mahali fulani, nimekwambia juzi na juzi ile nilikuwa Ukonga, mama mmoja pasipo kutegemea ananiambia, ninataka nikutembelee nyumbani kwako, sijui niambie ratiba yako lini utakuwepo. Na mimi ndo nilikuwa mwalimu, nikawaza nataka kuja kuona nini? Maana sijamwalika, sijamkaribisha, lakini amejialika mwenyewe. Anasema nataka kuja nyumbani kwangu, nina wasiwasi gani? Nikamwambia njoo, njoo nyumbani kwangu. Sisi ni barua ya Kristo. Tunapotembea mahali popote, tuambie watu tuna safari ya kwenda mbinguni, tumetoka kwenye michanganyo. Na watu wengine wanajua michanganyo ni dhambi, ni kulewa, ni nini, lakini dhambi yoyote ile, kiburi, uongo, umbea, yote hayo ni makando kando, yanaharibu utakatifu wako. Leo mimi nilikuwa nimeandaa somo la utakatifu. Nimenunua nyama yangu kilo 3. Nimeibandika kule ndani. Nikasema muiangalie nyama kilo 3, ujue sio mchezo. Kilo 3. Nimekuja hapa na tafakari, najiandaa. Natoka nje kidogo, nakuta ile nyama yote imewaka.
Nafundisha somo la utakatifu. Inakuwaje hapa? Natamani kurukia mtu, lakini ni utakatifu. Utakatifu wa Korinto anasema mtu na atuhesabu hivi kuwa tu watumishi wa Kristo, na katika mawakili ndio mtu aonekane kuwa nini? Mwaminifu. Utakatifu ni kitu kidogo, lakini ni kikubwa sana. Watu wanakula rushwa wameokoka. Watu wanazini wameokoka. Watu wanaiba wameokoka. Kwa macho wanajua hatuonekani, lakini Mungu anatuona. Mungu anatuona. Kwa hiyo wewe ni barua usomeke kwa Kristo vizuri. Ukipanda kwenye basi onyesha wewe ni mtakatifu. Jana nilienda mahali fulani, nilisema nimesahau neno. Tumepata msiba tena. Wiki moja mbili zilizopita tulifiwa na mama yetu mdogo, mama yake mchungaji mdogo katika mama zao. Alimalizia tukaenda kuzika. Juzi alikufa baba yake mdogo katika baba zake, ndo alikuwa mdogo wa mwisho, jana tumemzika. Kwa hiyo tumefiwa. Na kutangazia tu kwamba ukipata jaribu lolote, hebu muone Bwana ni mwema. Amen. Wala haina haja kutangaza. Sasa jana nilivyokuwa naenda kwenye msiba, ndio imenijia jambo hilo. Nikakuta tulipita sehemu kunywa chochote, maana tumetoka asubuhi, tukanywe chochote. Nikiwa mwalimu sitaki kuwa kama mhubiri, nataka nitembee tembee niwafikie watu. Tukaenda tukapata pale. Sasa ninatoka, mtu mmoja akaniambia, shikamoo mama. Bwana sifiwe. Simjui. Nikamwambia tunafahamiana? Sasa ila mimi nakufahamu. Sasa hapo mimi ni barua Kibaha, ananifahamu. Ningepiga chenga pale, nikafika pale kwenye ofisi ile kwenye hoteli, leteni maziwa nyinyi wapuuzi nini? Ala, lete. Yule mtu kumbe kakaa pembeni ananisoma kama barua. Sema amen. Ananisoma mimi pasipo kujua. Lakini ufike pale mtakatifu, ile hoteli ujisikie vizuri. Tulivyofika tunaomba maziwa, karibu dakika 5 hawajatupa, wanasema yako jikoni. Bado tuna moyo wa uvumilivu, maana tumefika pale. Vitu vidogo vidogo vitatubana tusifike mbinguni. Ni vidogo tu. Mara unaongea hivi, mara umebadilika hivi, mara ni muongo, mara sijui mzushi, mara sijui huna heshima, mara sijui kitu gani. Ni hivyo tu. Akanijulisha, nilikuwa na baba mdogo Stanley, nikatoka nikasema huyu, akaniambia mimi ni mchungaji. Mchungaji sijui nani nani, na jina niliacha hapo. Mchungaji nani? Mimi nakufahamu ila wewe hunifahamu. Moyoni nikainama. Yesu nisaidie. Kwa hiyo kila mahali unapokwenda wewe ni barua. Usione kwamba hapa hawapo, niko Mgeta kule hakuna naye nifahamu. Ujue wewe ni barua tena ya Kristo unayesomeka na watu wote. Umetangaza wokovu, aidha walikukuta unashuhudia, aidha walikukuta sijui siku gani. Siku moja nilikuwa tunatoka kwenye mkutano, nasema nashuhudiaga hapo, nilikuwa na washirika wangu kwenye mkutano wa Mzee Kulula. Watu wanaimba anakuja Bwana, wamefurika, sijui wamefurika, sijui wamebarikiwa. Mtu mmoja akamkanyaga kwenye basi. Yule yule aliyekuwa anaimba ametoka kwenye kubarikiwa, aliporomosha maneno mpaka mimi nikachoka. Kwa hiyo utakatifu ni makuzi, ni maisha ya kila siku. Unajitahidi, unasema Bwana, ukiamka tunaipokea ile siku ya Bwana, unaniambia katika siku yako mengi, yako mema na mabaya, nipitishe katika mema yako, niupendeze moyo wako, niishi maisha ya kupendeza. Huo ndio utakatifu, sio kujiita umeokoka, sio kujiita unaimba, sio kujiita sijui mtu gani. Tembea katika utakatifu. Jina la Bwana libarikiwe.
Jina la Bwana libarikiwe. Tunaenda kuangalia maandiko. Tulikuwa tumemaliza haya maandiko eh? Tulikuwa tumesoma mpaka mwisho. Kwa hiyo tunaona kwamba hapa Wakorinto nimeshaieleza. Hebu soma tena Wakorinto wa pili 7:1. Wewe unayeandika andika vizuri, Wakorinto wa pili 7:1.
Korinto wa pili sura ya 7 mstari wa kwanza nasema, basi wapenzi wangu, kwa kuwa tuna ahadi hizo, na tujitakase nafsi zetu na uchafu wote wa mwili na roho, huku tukitimiza utakatifu katika kumcha Mungu.
Ndiyo. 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 Haleluya. Tujitakase, tukae mbali na uchafu wowote ule, uwe wa vinywa vyetu, uwe wa masikio yetu. Mtakatifu sio kutembea taratibu. Mtakatifu ni tabia ya mtu ya kiungu ndani yake. Huyu mtu anaitwa mtakatifu, anampenda Mungu. Kumpenda Mungu, kuachilia, kujikataa mambo ya dunia, unaishi maisha matakatifu. Kwa hiyo lazima tukijua yeye alivyo mtakatifu, lazima na sisi tudumu kwenye maisha matakatifu. Waebrania 12:1 mpaka 2. Waebrania 12:1 mpaka 2.
Ibrania 12 mstari wa kwanza hadi wa pili.
Ndiyo.
Basi na sisi pia, kwa kuwa tunazungukwa na wingu kubwa la mashahidi namna hii,
Kwa kuwa tunazungukwa na wingu kubwa la mashahidi namna hii,
na tuweke kando kila mzigo mzito
na tuweke kando kila mzigo mzito
na dhambi ile ituzingayo kwa upesi,
na dhambi ile ituzingayo kwa upesi,
na tupige mbio kwa saburi katika yale mashindano yaliyowekwa mbele yetu,
tupige mbio kwa saburi katika yale mashindano yaliyowekwa mbele yetu,
tukimtazama Yesu mwenye kuanzisha na mwenye kutimiza imani yetu,
tukimtazama Yesu mwenye kuanzisha na kutimiza imani yetu.
ambaye kwa ajili ya furaha iliyowekwa mbele yake aliustahimili msalaba na kuidharau aibu.
Amen. Ilikuwa mwisho mstari wa pili. Kwa hiyo kwa kuwa tunazungukwa na wingu kubwa linatuzunguka, hata hapa wamejua ni walokole wako wanamwabudu Mungu. Majirani zako wanakujua wewe ni mlokole, wafanyabiashara wenzako wanakuzunguka wewe ni mlokole, wauza biashara sokoni wanakujua wewe ni mlokole. Unazungukwa na wingu kubwa la mashahidi wanayojua kwamba wewe umeokoka. Unaenda kwenye genge, unapakua kitunguu kiingie kwenye kikapu kabla hujanunua, wanakujua. Huo sio utakatifu. Wanakuona unakaa uko pembeni na wewe unaungana, oya, namna gani? Maana wako vijana tunao wanakulia ndani ya nyumba ya Mungu. Tuwaambie waishije, waongeeje? Nimesema utakatifu ni kuongea, ni kutazama, ni kutenda, ni kuvaa. Kuna mavazi ya watakatifu, kuna mavazi ya wasiomjua Mungu wameamua. Ukimwona mtu anatembea, nguo ile ya kwanza inaonekana, inakuja ya pili nayo ndio imeshashuka, imeacha nguo ya kwanza ndio iko juu. Huo sio utakatifu. Tunazungukwa na wingu kubwa la mashahidi. Watu waseme yule ameokoka, wakunong'oneze tu, wewe haupo, waseme yule ameokoka. Wewe unamwambia maneno haya huyu akisikie. Kwa nini? Mlokole. Safi. Wengine huku kanisani wanaitwa maaskofu, wengine wanaitwa askofu. Zamani mchungaji Matingisa askofu, nikasikia na wengine anaitwa askofu, mara askofu Pius, mara askofu nani Filipo. Sasa hey, maaskofu wamechaguliwa lini? Lakini huko mitaani kwao wanasoma, wanasomeka. Wewe unasomekaje? Mwambie mwenzako unasoma, mwambie mkazie macho, anasomekaje? Umekuwa muongo kwa majirani zako, umekuwa mkopaji kwa ndugu zako, na ukikopa hulipi. Huo sio utakatifu.
Kwenye mitume kule kwamba utapokea. Mwalimu wa asubuhi alinifurahisha kwa Kiingereza, alikuwa anafundishaga somo zuri la uchumi. Anasema mtu anakwambia pokea magari, hakwambii anatoka wapi. Haya magari yanatoka kwa nani? Wewe upokee toka hewani. Akufundishe kwanza kazi, halafu katafute pesa, halafu ndo ukaulize bei, pesa yako inatoshea hilo gari? Kama haitoshi, taratibu, iko siku utawini. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninaogopa kuzungukwa na wingu kubwa namna hii. Ninapotembea nazungukwa na wingu kubwa. Nilivyoenda nyumbani kule mwaka wa kwanza nimeokoka, niliwakuta watu wako vijana, na mimi nikiwa vijana. Mimi nimeokoka nikiwa bado kijana. Nawaambiaga watu kwamba usifikiri labda nimezeeka, nimekula chumvi nyingi ndio nikampata Yesu. Nimempata Yesu bado asubuhi tu. Kwa hiyo nilivyoenda nyumbani, watu wakaja wanipeleke kwenye nani? Kwenye kuspendi, kwenye pombe. Akatumwa wifi yangu. Akasema mwambie wifi yako ajiandae tutoke. Na ule na kile kijiji cha wajanja. Yule wifi yangu akaniambia kwamba tunataka tutoke. Tuende wapi? Sasa tuende kule kwenye kilabu kile sijui cha nini na nini, maana vingine vinaitwa matawi ya juu, huko viko vilabu majina. Matawi ya juu. Nikamwambia tutoke, bwana. Hebu fanya haraka bwana, katunyweshe huyu jamaa na pesa sana. Nikamwambia mimi, bwana mimi nimeokoka. Akadua. Nimeokoka. Anasema kwani ulifanya dhambi gani mpaka umeamua kuokoka? Nikamwambia mimi nimeokoka, nampenda Yesu. Tayari yule baba aliyofuatilia akasema huyu mlokole, kumbe ameokoka. Na kule kwetu zamani hata ulokole walikuwa hawajui, walikuwa pagani wengi. Tulifanya kazi sisi kule kumpeleka Yesu. Wananishangaa, huyu dada mrembo anayetakiwa tuende naye anasema ameokoka, kilichompata nini? Sisi ni barua. Na tunaangalia lile wingu linalotuzunguka. Maana mwingine akiona hana mzee wa kanisa, hana mchungaji, hana nani, anaanza sasa vipi? Na siku hizi za leo watu wokovu wameuona wa kawaida. Nataka nikwambie wokovu sio wa kawaida. Wokovu ni wa moto. Yesu yuko kazini, anatungoja tukae tayari, tuwe watakatifu, tuwe vyombo vya kumfaa Bwana. Wacha watu watuzungukie, wacha watu watuone, wacha watu watutazame, wala hatujifichi. Na ndio maana siku hizi hata watu hata kubeba Biblia, na Mungu ameturahisishia, maarifa yameongezeka. Biblia ziko kwenye simu. Tumepumzika. Mtu mmoja alikuwa anaambiwa mdada, anasema na wewe siku hizi umejiunga na walokole. Hamna, mimi naendaga tu. Naenda. Kama unaenda hatukutaki. Tunataka walioamua, wenye safari, ambao wingu kubwa linatuzunguka lituone kama tulivyo. Hebu soma ile Wakorinto ile wangapi nimesema mstari wa 4, 4 mstari wa kwanza na wa pili. Soma hiyo.
Korinto wa pili sura ya 4 mstari wa kwanza. Kwa sababu hiyo,
Wakorinto wa pili. Mwaka nasoma kwanza Biblia, namuomba kweli Mungu. Mungu nisaidie, watu wananikazia macho. Soma hiyo Wakorinto.
Kwanza
Ya 4 mstari wa kwanza na wa pili.
nasema mtu na atuhesabu hivi
Mtu na atuhesabu hivi, wale mashahidi, taratibu. Mimi ni mwalimu. Wale mashahidi wanaotuzunguka, wale wanaotutazama, tuna ujasiri wa kuambia kwamba mtu na anihesabu hivi.
kuwa tu watumishi wa Kristo,
Kuwa tu watumishi wa Kristo. Wapendwa, kumtumikia Kristo iko raha. Amen. Iko raha. Mimi sijajuta tangu nikiwa mdada mpaka leo namtumikia Bwana, naona ni fahari.
10,000 amesahau, kama ilivyotushuhudia hapa mwimba kwaya wetu. Watu wamesahau maboksi 6. Yule kwa sababu hahukumiwi, hana Mungu, kachikichia. Lakini angekuwa mtakatifu anayemjua Mungu, angewaambia mmenizidishia. Hiyo ndio tofauti ya utakatifu. Hiyo ndio tofauti ya kuzungukwa na wingu, wakuone uko sawa, akuone bosi wako ni mwaminifu, akuone unafanya kazi kwa uaminifu. Watu wanaofanya kazi maofisini wakati mwingine wanasema hii kazi mwachie mlokole, wanajua wanamkomesha, kumbe yeye anakuwa mfanyakazi bora. One day yes, anakuwa mfanyakazi bora. Wewe fanya kwa uaminifu. Anasema mtu na atuhesabu hivi. Ndio maana lile wingu linalozunguka linatutazama, sio kututazama tu, linatufuatilia. Ndio maana mtu ukienda kumuuliza namtafuta nani, mlokole nani? Wanajua mbea yeye, muongo yeye, mchonganishi yeye, mzushi yeye. Wanamtafuta mlokole, hayupo. Kumbe ana jina la ulokole lakini hana bii utakatifu. Utakatifu ameukosa. Wapendwa, ipo mbingu, wataingia waliotakaswa, watapita waliojitakasa, walioamua. Wanaonekana kama hawaeleweki, lakini ndio safari itakavyoendeka. Hebu tuendelee kuona maandiko tena, tuendelee kuona maandiko tena, halafu baadaye tutaenda kumuomba Mungu wetu aliye hai. Tuendelee kuona maandiko. Tuone tena Petro wa kwanza. Nimesoma wapi? Petro wa kwanza. Petro wa kwanza, hebu soma mstari wa kwanza na wa pili. Ibrania umesoma kafika wa pili, eh? Barikiwa. Petro wa kwanza 1:2.
Petro wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 2 nasema, kama vile Mungu Baba alivyotangulia kuwajua katika kutakaswa na Roho, hata mkapata kutii na kunyunyiziwa damu ya Yesu Kristo, neema na amani na ziongezwe kwenu.
Ndiyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu alitangulia kutujua, tukanyunyizwa kwa damu ya Yesu. Yaani sisi ni watu mmoja mahina, watu muhimu sana, natakiwa tutembee kwa uzuri. Kuwa mwana wa Mungu ni rahisi sana, lakini kutunza utakatifu, hiyo ni habari nyingine. Kuwa mwana wa Mungu ni rahisi sana, kuokoka ni rahisi sana. Mtu mmoja alikuwa ameokoka hapa, tulikaa naye miaka, anasema kiu ya sigara haiishi tena, nikipita kidogo nikiona kwenye moshi moshi nasikia kukohoa. Miaka miwili tunaye hapa, kumbe alikuwa hajaokoka. Ndio maana ile simu, ile harufu ilimsumbua. Baadaye akajidhihirisha kwamba yeye alikuwa hajaamua. Kwa hiyo sisi damu ya Yesu imetutakasa na neema yake iko juu yetu. Lazima tutunze utakatifu, tutofautishwe. Na ndio maana kanisa tunapata shida sasa hivi. Unamrekebisha mtu leo, kesho yuko vile vile, kwa sababu kanisa limepoa na Yesu yuko karibu kurudi. Halafu watu watashangaa ilikuwaje? Anasema kukaa na kutunza utakatifu, hiyo ni habari nyingine. Hiyo ni habari nyingine. Petro wa kwanza tena mstari wa kwanza, sura ya kwanza mstari wa 15 na 17. 15 mpaka 17.
Petro wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 15 hadi wa 17.
Ndiyo.
Bali kama yeye aliyewaita alivyo mtakatifu,
Kama yeye aliyetuita alivyo mtakatifu,
ninyi nanyi iweni watakatifu katika mwenendo wenu wote,
sisi nasi tuwe watakatifu katika mwenendo wetu wote.
kwa maana imeandikwa, mtakuwa watakatifu kwa kuwa mimi ni mtakatifu.
Ndiyo. Ndiyo.
Na ikiwa mnamwita Baba, yeye ahukumuye kila mtu pasipo upendeleo, kwa kadiri ya kazi yake, Enendeni kwa hofu katika wakati wenu wa kukaa hapa kama wageni.
Ndiyo. Ndiyo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Anasema tuende kama yeye alivyo mtakatifu aliyetuita, kwa sababu yeye anahukumu kwa haki, hana upendeleo. Sisi kama wachungaji tutahubiri, tutawaambia Mungu anaagiza nini. Nimetafuta ujumbe nikauombea, nilikuwa na jumbe nyingi, lakini Mungu akaniambia nifundishe utakatifu. Ina maana Mungu anatamani tuwe watakatifu kama yeye alivyo mtakatifu. Yesu walimnenea mabaya, mifano yote tunayo. Walimtemea mate, wewe hujatemewa mate? Yesu alimfanyia kila ziaka, lakini bado alikuwa kielelezo kwetu, akadumu kuwa ni mtakatifu. Lakini leo ndani ya nyumba ya Mungu kumekuwa na michanganyo. Wakati mwingine unaona vya duniani ndio vizuri kuliko vya kwenda navyo mbinguni. Anasema achilieni mizigo mizito. Si tumesoma lile andiko, tuweni mizigo inayowazonga. Kwa hiyo anasema tuwe kama yeye huyu Mungu. Anakuja na ujira, waimbaji wanaimba, anakuja na ujira mkononi kumlipa kila mmoja. Uliishije maisha yako? Ulimpendaje Mungu? Watu walikuonaje? Ulitembeaje na huyu Mungu? Yeye alikuwa mtakatifu aliyetuita, alimwaga damu yake pale msalabani. Kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Hatueti, hatuko kwenye mdundiko, hatuko kwenye nini, hatuko kwenye habari nyingine, hatutangazi siasa, tunamtangaza yeye aliyetuokoa, yeye aliyetubadilisha, yeye aliyetufanya wapya. Lazima tujikoki kwa namna yoyote, tupambane, tuoneshe kumpendeza yeye. Sema amen. Sema amen. Lazima tupambane. Lazima tupambane kwa sababu na shetani naye yuko kazini. Anakwambia hapa bado hujakaa sawa, hapa hujatembea sawa, hapa hujasema sawa, hapa hujakuwa mkweli. Ninasikitika nikiona mtu anasema kweli. Unajua siku moja mtu mwingine niliambiwa kabisa, nilimwambia nataka useme kweli. Akasema hata unipe Biblia. Mimi hata unipe Biblia. Yaani ni kweli tupu. Baada ya siku mbili kweli haipo ndani yake. Na ndio kanisa la leo. Watu wamejitenga na kweli, watu wamejichanganya, watu wametuambia uongo, watu wamekuwa ni wazushi, utakatifu umekuwa haupo. Soma kitabu cha Yohana, ile waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 3. Soma mpaka mstari wa 3, kuanzia wa kwanza hadi wa 3.
Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 3.
Ndiyo.
Tazameni ni pendo la namna gani alilotupa Baba,
Tazameni ni pendo la namna gani aliyotupa Baba,
kwamba tuitwe wana wa Mungu,
kwamba tuitwe wana wa Mungu, na ndivyo tulivyo.
na ndivyo tulivyo. Kwa sababu hii ulimwengu haututambui,
Kwa sababu hiyo, mpendwa, unataka utambuliwe na ulimwengu? Tambuliwa kwa kusomwa, kwamba wewe sio wa ulimwengu huu, kwamba wewe ni mpitaji, kwamba wewe unapita, unakazania vya mbinguni, unatamani. Tukifikia hapo, hatutahimizana. Watu wanakuja kipindi saa 5 kanisani. Alitufundisha hapa mshauri, alisema mchungaji wao, na wao walikuwa na mcha Mungu, huyu tunayemcha. Asa mchungaji wao alikuwa anawaambia kesho kwenye Sunday school saa 2:30 watu wanafika saa 5. Mchungaji yule alikuwa anafanya na kimwili, maana kuna mtu mwingine nyuma nilisikia alikuwa anapandisha majini, siku hiyo wakaamua kumtandika, jini lilitoka. Mchungaji anasimama mlangoni, anakuta mtu anakuja saa yoyote, anamchapa, anaondoka, anamfukuza. Anasema siku hiyo akaja ofisa ndani ya kanisa mwenye pesa zake ambaye wanamtazamia. Unajua watu wana macho ya mwili haya yanaona sivyo Mungu aonavyo. Mimi nilivyokuwa naenda Israeli, aliyenipeleka Israeli mpaka leo watu hawamjui, lakini walimtajia aliyekupeleka Israeli alikuwa fulani, wanataja mtu mwingine kabisa, lakini alimpeleka mtu Israeli.
Ambacho kanisa halikujua, alitoa milioni 6 kwenda na kurudi wakati ule. Nasikia sasa hivi sijui dola ngapi mpaka uende Israeli. Akatoa. Kwa hiyo wale walikuwa wanatazama sasa, tutaona huyu bosi amechelewa, anaingia, ibada kubwa imeanza. Yule mchungaji anasema akasimama, anamwona yule bosi kapaki gari lake, anajitengeneza tengeneza, kaunda suti yake, akamwambia hapo, geuza, toka, waache watu wa Mungu wamwabudu Mungu aliye hai. Watu wote wakasema hii, huyu kama tarudi sijui, maana kanisa limejaa. Kiswahili cha leo, ameshushuliwa, ameshushuliwa mwanaume. Akasema utoke, nenda nyumbani kwako. Ukakaendelea kuongoza ibada. Mchungaji yuko mpaka leo yuko hapa. Anasema wiki iliyofuata saa 1:30 yuko ndani ya nyumba. Huyu alikuwa anampenda Mungu. Huyu alikuwa anampenda Mungu. Maana Biblia inasema baba akimpenda mwana humrudi. Lakini leo ukimrudi mtu kakwazika, analia, anaongeza na uongo, niliambiwa hivi, mimi si hivi, ni mzushi, ni paganism, totally. Totally. Lakini yuko miongoni mwa watu wa Mungu. Lakini yule kwa sababu alikuwa anatamani kumuona huyo Mungu, anasema tazameni ni pendo la namna gani ule usamani wa Mungu kukuokoa. Labda mwenzetu hujaokoka, lakini kama umeokoka, ikapita korona, ukamuona Bwana, ukashuhudia hapa ni mkono wa Mungu tu, ukakoswakoswa na gari lile, ukapona, ukasema hapa ni Mungu tu. Hata kama hujamuona Mungu, hebu ona matendo yake, na hayo matendo ya kushepu. Wewe uishi katika maisha matakatifu, uishi maisha ya unyenyekevu, uishi maisha ya kumhofu Mungu, uishi maisha kama una safari ya kwenda mbinguni. Endelea kusoma wewe. Wewe.
Nasema kwa sababu hii ulimwengu haututambui,
Kwa sababu hii ulimwengu haututambui,
kwa kuwa haukumtambua yeye.
hata Yesu mwenyewe hakumtambua.
Wapenzi, sasa tu wana wa Mungu,
Sisi ni wana wa Mungu wapendwa, haikanushiki.
wala haijadhihirika bado tutakavyokuwa, lakini twajua ya kuwa atakapodhihirishwa tutafanana naye, kwa maana tutamwona kama alivyo.
Ehe, ndiyo. Ehe, ndiyo, ndiyo.
Na kila mwenye matumaini haya
Hapo ndo nilikuwa napataka.
katika yeye hujitakasa kama yeye alivyo mtakatifu.
Ehe, amen. Bwana Yesu asifiwe. Ukijichambua ukajua mimi ni mwana wa Mungu, ndugu zangu walinitenga miaka 10, natoa mfano kwangu, maana miaka 10 mimi walinitenga ndugu zangu, wanasema wale watakufa maskini, tukienda pale sijui wamewazunguka zunguka washirika wenyewe sijui walikuwa watatu, eti ndio tumezunguka zunguka na washirika, unaenda pale hawakuelewi. Lakini nikapita, nikalindwa. Watoto wangu wakaambiwa watoto wake watakufa huyu kwa sababu we wachawi wapo, wana ile mchungaji nani, wakawa wananipa na mfano, watoto wake wote walikufa. Mimi nikaona watoto wangu wamelindwa, wamekuwa, wana afya njema. Lazima nione, tazameni ni pendo la namna gani aliyotupa Baba kwamba tuitwe wana wa Mungu, na ndivyo tulivyo. Kwa nini unaitamani dunia? Kwa nini unatamani uzinzi? Kwa nini unatamani mambo ya aibu? Kwa nini unayatamani? Anasema katika mambo yote haya yaliyoonekana, ulimwengu haututambui, maana hawakumtambua yeye. Hata sasa hivi sisi wanaweza akatuambia tu sisi tunapiga piga tu kelele. Siku moja jirani yangu hapa alikuwa anasikia ananisikia. Alikuwa anatoka tu asubuhi, watu waliulizwa hapa kanisani. Tukikesha anatoka anasema hivi, nyinyi mnatupigia kelele mna akili hamna? Hatulali. Kanisa nalikuta hivi. Nyinyi hamjui hayo. Ndio leo nawashuhudia. Tunaimba wanatuma watoto, nenda kawaambie pale wapunguze sauti. Mke wangu amelala mjamzito.
Akatuma msichana wa kazi akasema, ukifika pale mpe simu mama mchungaji. Akafika pale kwangu akanipa simu. Halo, nikasema halo. Mimi ndo nimemtuma huyo binti. Mnatupigia kelele. Wanavyoimba sijui wanakwaya, sijui mnaimba nini. Jamani punguzeni sauti. Mimi nina mimba kubwa kabisa na nina mtoto mdogo anatakiwa kulala kupumzika. Naambia ha, we mama, na kushangaa. Hiyo mimba inatakiwa umwambie Bwana tunayemuita. Utaingia leba utoke na mtoto wako. Ha? Mimi nilijua niambia maneno sijui ya nini na nini, kumbe na wewe ndo wale wale. Akakata simu. Tukaachana naye tukaendelea na wanakwaya wanaimba kila kitu, ndo mambo yetu. Akaja mwingine akawa anasema, akiamua tena anasema nyie wa kanisa tutaona kanisa hili, nalo ni kanisa hili. Hili kanisa gani? Tumeona makanisa. Siku moja akaniamulia tu akaanza kunitukana. Sasa na Pius alikuwepo pale akasema usimtukane huyu mama, nitukane mimi. Akamtukana na yeye. Akamtukana. Tukamwambia sasa wanaostahili heshima ni heshima na wanaostahili sijui nini ya Kaisari sijui mpe nani. Tukasema twende mdogo wangu twende. Tukaenda mahakamani. Lengo sio kumfunga, kumfundisha. Alafu mimi alivyokuwa ananitukana nilikuwa namrekodi. Alafu walipomaliza wanakwaya, nafikiri walikuwa na kwaya, nikawa nawasikizisha ile. Watoto wake wakasema mama mchungaji amekurekodi. Nikaenda pale Kiluvya nikawasikizisha wale mabosi. Wakasema matoto alikuwa anatukana mwanaume. Nikasema tunamtaka. Akawahi asubuhi akaenda kuonga. Baadaye ananipigia hakimu, ananipigia askari. Sasa mama, mambo ya makesi hayo mtasumbuka, mtatupa manauli. Nikasema wewe ndio umemshauri. Kama nitatupa nauli si za kwangu. Kumbe nyinyi ndio washauri eh? Ah, mama basi mkutane Jumanne mahakamani. Huko na Pius. Tukaenda mahakamani, aliletwa toka saa 3. Tuliitwa sisi saa 11 amekaa ndani. Hamna ugali, hamna nini, tukasema ngoja mfundishe dunia sasa na yenyewe imfundishe kwa sababu sasa alikuwa hajatuelewa. Baadaye tukaitwa baada ya saa 11 tukafika. Anasema nyinyi amewatukana saa, kila mtu katukana kivyake. Leo nimetukanwa mimi. Tumemtukana mama. Mheshimiwa, sijamtukana, sio kweli. Mlete mashahidi Jumatano. Tukarudi. Anisalimie mke wake wala watoto. Nikasema naye Mungu. Hakulala. Asubuhi wajumbe anataka kuja kutuona. Alikuja na maji ya Kilimanjaro, chupa limejaa, anatetemeka. Kufika mchungaji yeye sio mwanasheria. Aliyofika pale kwenye kikao kakuta mama Mkasi Mungu, Mpemba, Kachenje, sijui Masawe, wazee wa kanisa sijui walikuwa kina nani, tumejaa kile kichumba. Akafika akasema mimi nimekuja, nilikosea, anafanya. Mchungaji akasema hiyo tusieleze, sema tu niliyokuleta. Nikamwambia wewe mwacha aeleze. Mwacha aeleze mwanzo mwisho kilichomkuta. Tusimalize uhondo haraka haraka. Akaanza kueleza. Mimi ni kwa kweli bahati mbaya huko nakunywa maji cheche cheche. Ni Kilimanjaro ile kubwa kaka kaka kaka. Nilivyosimama nikamwambia kwanza watu wakajitambulisha. Sasa mimi naitwa nani Kachenje, niko TANESCO ni bosi na wenyewe tumeshawaambia tukasema sasa huyu mnyoshe. Ajitambulishe. Akainuka Mpemba akasema mimi ni dokta niko pale ardhi, anageuza macho maji watu. Akainuka Mama Kasimu akasema mimi ni mwanasheria niko pale sijui mahakama gani, kageuka yuko. Wote wakataja vyeo na CV zao. Baba yule yeye alikuwa dereva tu wa bosi mmoja. Pamoja na majivuno yote alikuwa dereva. Alivyoona ile mibosi imekaa pale, nikamuuliza kwa nini ulikuwa unamtukana mama mchungaji? Maji kaka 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 kutoka. Wakamaliza wakamhoji, akakosa majibu. Nikaanza mimi. Sasa mimi mlengwa niliyetukana. Nikamwambia ndugu yangu, ngoja nikwambie. Tunaonana hivi hivi tu kwa macho. Itoshe tu kuonana hivi. Sisi ni watu wengine. Sisi ni watu wengine, hizi namba nyingine tofauti na unazotuona.
Hatuwezi kushindana na Ibilisi. Ndio ilikuwa maana yangu, nikamwambia hii namba nyingine, usituone tunamsema hapa Yesu tu kelele kelele, utapotea. Nakwambia miaka 3 iliyopita mpaka leo tulikutana, shikamoo mama, tukasema marahaba. Baada ya hapo tukamwambia mimi nimemsamehe, lakini nimemwambia 1 2 3, nimemwambia kwa ukimwona mtu barabarani simdharau. Hatujuani tu hapa, wewe hujui kazi yangu na mimi sijui kazi yako, itoshe. Uliyeokoka sio kinyonge, unamwamini yeye aliye mtakatifu. Nilivyomsamehe nikamwambia, lakini tumetukana wawili, nimemsamehe mimi, bado mwingine aliyemtukana. Lini sasa tena? Jumapili kaja na maji ya uhai, maji ya Kilimanjaro, machupa mawili. Akamwambia Piusi, njoo ufungue na njia, maana walitufungia na njia, njoo tu ufungue na njia upite. Maana nilikuwa namwambia wewe sio jirani, ni shughuli. Jirani gani natufungia mpaka njia? Mpaka kesho nataka nikwambie ni heshima. Kama yeye aliyotuita ni mtakatifu, na sisi tuwe watakatifu kama yeye, ndo Mungu atatushindia. Usiigize, ukiigiza utatuchanganyia madesa. Lakini kama ni mtakatifu kweli, Bwana atafanya pamoja na wewe. Hebu nisome andiko hili alafu nimalizie kwa leo. Mara nyingi nasema nitaeleza, nitaeleza, baadaye siendelezi somo kwa sababu Roho Mtakatifu ni tajiri, ana mambo mengi. Tusome Isaya. Tusome Isaya. Tusome Isaya. Isaya iko wapi? Isaya 35 mstari wa 8. Isaya 35 mstari wa 8. Soma huo. Yako maandiko mengi, lakini leo tusome hayo.
Isaya 35 mstari wa 8.
Ndiyo.
Na hapo patakuwa na njia kuu,
Na hapo patakuwa na njia kuu.
na njia nayo itaitwa njia ya utakatifu.
Hiyo njia tuliyo nayo leo, ndio maana tuko tunaingia humu, tuko tunatembea, tunamwelekea Bwana, na hiyo njia itaitwa njia ya nini? Ya utakatifu. Hapa hatuambizani uongo, hapa hatunani, hatusengenyani, hapa tumeamua tunatembea. Natembea nuruni mwake, natembea. Tunapoimba ndio tunatakiwa tuishi, sio tunaimba kwa sababu historia, kwa sababu najua unatembea kweli nuruni mwake. Siku moja tukiwa pale Dodoma tunafanya semina, kwa vijana wamemaliza kufanya semina, tumetoka, tuko na mchungaji, tumekaa chumbani, dirisha inawalenga hivi, wakaanza kujipiga. Nikasema ona wale wapiga vyombo, si ndio walikuwa wanapiga vyombo pale, wanaimba wanaruka, wanaimba kumbe wamejaa hasira, sijui walikorofishana nini, ngumi. Tutembee katika nuru, tuamue. Tunawatangazia watu, naenda kule bondeni kwa Matingisa kule, mchungaji wangu nimeokoka na kwenda mbinguni. Siku mbili umeshamdhulumu, hawezi kukuelewa. Soma tena.
Nasema wasio safi hawatapita juu yake,
Wasio safi wasipite juu yake ya hiyo njia.
bali itakuwa kwa ajili ya watu hao
Itakuwa kwa ajili ya watu hao wasafirio, wajapokuwa hawaeleweki,
wasafirio, wajapokuwa wajinga, hawatapotea katika njia hii.
hawatapotea katika njia hiyo. Njia ya nini wapendwa? Ya utakatifu. Ishi maisha matakatifu. Una pesa sawa, ishi maisha matakatifu. Una pesa sawa, ishi maisha matakatifu. Mungu anasema wale ijapokuwa wajinga lakini hawatapotea. Unajua watu wametuona, wametubeza. Watu wametubeza. Maana wakipanga hata harusi wanajua kwamba hata hatukiwa na harusi zetu wanasema harusi za walokole soda tu, soda. Wanafikiri wao ndio ujanja kunywa bia. Kumbe sio ujanja. Lakini hiyo njia itaitwa njia ya utakatifu. Watu watatembea, wazee watapita, vijana watapita, Walioamua watapita. Hatuigizi, tumeamua kumfata Yesu wapendwa. Na kama tumeamua kumfata Yesu, hatutasumbua wengine, tutajitegemea. Unatoka nyumbani unasema, Bwana nisaidie, ninaenda nyumbani mwako, nataka ukaseme nami, ninayo shida moja, ninayo shida mbili, ninayo shida tatu, ninayo shida nne, ninayo shida tano, nataka nikutane na wewe. Utafika hapa, hakuna mtu atakayekwambia simama. Utasimama tu wewe mwenyewe, utasimama tu wewe mwenyewe, maana wewe ni mtakatifu na unatembea katika njia ya utakatifu. Utatembea unasema, Bwana nisaidie. Watu wanatamani kukuabudu, watu wanatamani kukuimbia. Wako wamelala Muhimbili, wako wamelala Bugando, wako wamelala Aga Khan. Mimi ni nani Mungu? Umeniruhusu leo niingie nyumbani mwako. Bwana nakuhitaji. Utakuta Bwana nakufunulia hata siri zake. Hautaishi mkavu. Kuna watu wanaishi wakavu. Hautaishi mkavu. Huna hata wa kuombea. Wakisema tuombe, wewe umemaliza. Baba, katika jina la Yesu, wewe ni Mungu wetu, haleluya, mfalme. Alafu nabaki unaanza kuambia watu wanaombaje, baadaye haleluya, unaangalia tena haleluya. Upo kwenye safari, utapigwa kibuti, utapigwa kibuti. Wako walioamua watakwambia tupishe, tujapokuwa ni wajinga hatutapotea. Tunamjua yeye aliyetuita, tunamjua yeye mfalme wa wafalme, na namna yoyote ainuke majaribu, shida, kukatishwa tamaa, tunaye Bwana, tunaenda naye mbinguni, tunaye Bwana, tunapenya, tunaye Bwana, tumemkimbilia, wala hatutishwi na kitu chochote. Na huo ndio utakatifu. Takatifu sio kukaakaa tu kiasala. Mtu mtakatifu utamuona, mtu mtakatifu utamuona. Sema mtawatambua tu, mtawajua tu, utajua tu kwa matendo yake. Mtu huyu mkaidi, mtu huyu mbishi, mtu huyu haelewi, yaani unapomuelewesha haelewi. Lakini mtakatifu atakwambia, ndugu yangu nisamehe, ndugu yangu sikuelewa, tunaenda wote mbinguni. Atakukumbatia, atakwambia Bwana tuyaache, shetani ameshindwa. Lakini mtu mwingine akisaidiwa anataka na yeye asaidiwe, watu wamuunge mkono. Ndio alisema hivi alisema kabisa. Hebu rudia huo mstari uliosoma tumalize tuombe. Kila mtu ajihesabu anaitwaje mtaani kwake, au anaitwa mjinga kwa sababu amemfuata Yesu? Anaitwaje ofisini kwake? Kama jambo hilo halijakukuta kukudharau, basi hujaivisha. Ivisha, cheka na kila mtu, lakini kwenye wema. Ukiona kazini kuna mizaha, jitenge naye. Biblia inasema katika kitabu cha Zaburi, heri mtu yule asiyekwenda katika shauri ya nini na wasio haki. Unajua kuna watu wanataka wawapendeze watu kimacho, kimwili. Kuna mtu mmoja anakuambia mimi sinywi, lakini wakija ndugu zangu lazima niwafurahishe. Huo sio wokovu. Huo sio wokovu. Wakujue, wakujue wewe umeikaa na imani nyingine, una imani takatifu. Paulo anasema usiguse wala usionje. Unamwambia mimi nimeokoka, ninakwenda mbinguni, sishiriki mizimu, sisikii habari za desturi, yaani mimi nimeamua ninakwenda mbinguni. Hapo Mungu atakusaidia. Kinyume cha hapo Mungu hawezi kukusaidia. Mama mmoja alikuwa anashuhudia kule kwenye kambi, anasema yeye alienda akahubiri kanisa fulani, akapiga gongo lake, akawasema wazinzi, akawasema wachawi. Mchawi mmoja akamwambia, huyu mama hata kaa arudi tena hapa, hata kaa arudi. Anasema safari nyingine wakamwalika watu wengine tena, akaenda pale, kumbe ameshamwekea mtego. Anasema aliyofika pale akaletewa tu sijui viatu, akasema jaribu hiki kiatu kama kinakutosha. Alivyojaribu aliona miguu inakosa nguvu, aliona homa mwili mzima, akasema hii ni vita. Anamaliza ndo siku ya Jumapili. Wanasema siku ngoja zawadi, ilikuwa Zanzibar, siku ngoja zawadi Sikungoja nini, kasema Mungu ananiambia waambie wakuletee mizigo yako hapa hapa, ukimaliza Dar es Salaam. Anasema akawaambia kaleteni mabegi yangu, akasema hutawahi mchungaji, akasema kaleteni mabegi. Akahubiri, akaombea, akatoka, wanakimbilia boti. Anafika wakanikuta ndo napiga hodi hodi kwa dandi, mabegi wanafanya kumtupia. Alipofika nyumbani hoi kazimia. Ile ilikuwa ya kumfyeka kule kule. Hautapona kama unaigiza kwa Mungu. Kwa Mungu hatuigizi. Hautapona. Lazima utakamatwa tu, lazima utatendwa tu. Lakini ukiwa kwa Mungu umekaa sawa, humwangalii mtu, unamwangalia Yesu aliyekuokoa, aliyekuchagua, ukajiita ni mwana wa Mungu, na ndivyo nilivyo. Shetani lazima asalende, lazima asalende. Watu wanatetewa kulingana na jinsi gani wanamlingana Mungu. Biblia inasema mtakeni Bwana na nguvu zake. Tukimtaka Bwana lazima tuwe na nguvu zake, tuzitake. Na nguvu zake sio Mungu atashuka aongee hapa. Mungu anaongea kupitia watumishi wake. Unaonywa uonyeke, unaelekezwa uelekezwe, lakini kama utagumisha moyo wako kuwa mgumu, Biblia inasema utavunjika ghafla. Soma hilo neno tumalize.
Isaya 35 mstari wa 8.
Ndiyo. Ndiyo.
Na hapo patakuwa na njia kuu,
Na hapo patakuwa na njia kuu, na njia
na njia nayo itaitwa njia ya utakatifu.
nayo itaitwa njia ya utakatifu.
Wasio safi hawatapita juu yake,
Wasio safi hawatapita juu ya hiyo njia.
bali itakuwa kwa ajili ya watu hao
Itakuwa kwa ajili ya watu hao wasafirio, mimi na wewe, wajapokuwa wajinga
wasafirio, wajapokuwa wajinga hawatapotea katika njia hiyo.
hawatapotea katika njia hiyo. Hiyo njia ya utakatifu nimekwambia, haijalishi huyu mrefu au huyu mfupi, haijalishi huyu ana elimu, huyu hana elimu, haijalishi, haijalishi, mradi ukipita njia hiyo ya utakatifu hautapotea mpendwa, hautapotea. Biblia inasema iko mbingu mpya na nchi mpya ambamo haki inakaa ndani yake, na hiyo ndo tunaitazamia itakapofunuliwa tukaishi kwayo. Kwa hiyo nataka nikwambie, tengeneza njia yako. Nataka nikwambie, acha usanii nyumbani mwa Bwana. Nataka nikwambie, acha kawaida kujichanganya. Mungu lazima atakufichua. Mungu atakufichua, atakuweka peupe, ndipo utakaposhangaa. Nataka nikwambie, rudi ishi maisha matakatifu. Rudi ishi maisha ya kumpendeza Mungu. Rudi ishi maisha ya kujua kwamba mimi ni msafiri, na sio msafiri tu, ninazungukwa na wingu kubwa la mashahidi. Kila ninapopita ninazungukwa na wingu kubwa la mashahidi. Wewe unaweza usijue, watu wanakujua. Umetangaza umeokoka, umetangaza una safari, umetangaza umeacha yote, umemfuata Yesu. Yesu namwaibisha, utamsulubisha kila siku. Mungu atakupiga, Mungu atakutandika. Anapolileta neno upone. Kama hutapona, Biblia inasema Mungu hazihakiwi. Apandacho mtu ndicho atakachovuna. Nataka nikwambie, Mungu amenipa ujumbe huu. Ishi maisha matakatifu, maana unasomeka. Wewe unasomeka. Mchungaji anaweza asikujue, wazee wa kanisa wanaweza asikujue, washirika wenzako wanaweza asikujue, lakini Roho Mtakatifu yule afunuaye mambo anawajulisha. Siku moja utakaa peupe. Kama umeamua kupita njia hii ya watakatifu tunaoifuata wote, tunaotembea naye